Leo ni Julai 17, 2025. Naitwa Zawadi Machibya. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari inayoandaliwa na Mchungaji Chris, inapatikana kwenye Rhapsody of Realities kwa Kiingereza na pia Rhapsody ya Uhakika kwa Kiswahili, na hii ni Sauti ya Rhapsody. Ni tafakari ambayo inakujia kukusaidia, kukurahisishia jinsi unavyoweza kuilisha roho yako neno la Mungu, kwa sababu roho ya mwanadamu chakula chake ni neno la Mungu. Kama roho ya mwanadamu haipati neno la Mungu, maana yake inatembea ikiwa na ukondefu, yani kunyong'onyea, kwa sababu unapokuwa hujala chakula basi unakuwa mtu dhaifu. Kwa hiyo hutaki roho yako iwe dhaifu. Shirikiana nami, kufuatana nami katika tafakari na neno la Mungu ambayo inakujia kila siku. Ujumbe wetu leo basi unasema Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya! Mungu wa kweli na uzima wa milele. Neno letu la msingi liko katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 26 ambao unasema, nasi twajua ya kuwa mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Katika ufafanuzi, Mchungaji Chris anasema Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyo kwa hakika ndivyo Masihi anavyopaswa kuwa. Vizazi vya manabii vilitabiri kuja kwake, na Yesu alipokuja na kujitangaza kuwa Kristo, Mungu aliyedhihirishwa katika umbo la kibinadamu, wengi walimkataa, wakamshtaki kwa kukufuru. Lakini alikuwa sahihi. Katika kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13 inamwelezea kuwa yeye ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu aliyejitoa kwa ajili yetu. Ukiangalia katika Tito sura ya 12 mstari wa 13, Biblia inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Hakuna kiongozi wa dini mwenye sifa zinazolingana na sifa hizi isipokuwa Bwana wetu Yesu Kristo. Viongozi wote wa dini mbalimbali walikufa na kubakia kuwa wafu hata leo tunavyoendelea kusema, tukizungumza, hakuna hata mmoja aliye hai. Ni Yesu Kristo pekee aliyefufuka na kupaa mbinguni akiwa hai. Ni jina lake pekee lenye uwezo wa kutoa pepo, kuponya wagonjwa, kusafisha wenye ukoma na kufufua wafu. Ukiangalia katika maandiko mbalimbali, hebu tuanze kwanza kusema zaidi ya hayo, ondoleo la dhambi linawezekana tu kupitia Yesu Kristo. Katika Matendo ya Mitume sura 13 mstari wa 38 hadi 39, Biblia inasema, basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Ukiangalia katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 12, Biblia inasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Yesu ndiye pekee aliyetoa maisha yake kwa ajili ya wanadamu wote. Wanadamu wote. Alitoa uzima wake wa kiungu ili wewe upate uzima wa milele. Sasa, kwa kuwa umempokea, maisha yako ya asili ya kibinadamu yameondolewa na umepewa uzima wa Mungu kuwa mbadala wa maisha hayo ya kale. Sasa umezaliwa na Mungu. Ukiangalia katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13, Biblia inasema, basi Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili, bali wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Alitupa uzima wa milele kwa sababu yeye mwenyewe ni uzima wa milele. Yesu ni Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, ninakushukuru kwa ufunuo wa uungu wa Yesu Kristo na nguvu iliyo katika jina lake. Ninaishi katika ufahamu wa mamlaka yake, nikitumia mamlaka hiyo juu ya nguvu za giza na kudhihirisha ushindi wa Kristo katika yote ninayofanya. Ninatangaza kwamba imani yangu ina nguvu na kupitia jina lake ninafurahia mafanikio na haki isiyo na mwisho katika jina la Yesu. Amina. Haleluya. Basi masomo zaidi yako katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 11. Naam, huo ndio ujumbe kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe na kwamba kwa kuja duniani alifanyika mwili, akatoa mwili wa mwanadamu, akazaliwa kwa mfano wa wanadamu ili aipatanishe nafsi yake yeye huyu Mungu na wanadamu aliowaumba. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye ana Yesu Kristo ndani, maana yake ana uzima wa milele. Mtu yeyote ambaye hajakubali Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na kwamba amekuja katika mwili, huyo bado hana uzima wa milele. Hasa kwa kuwa wewe umemkiri Yesu Kristo na kumpokea na kuamini moyoni mwako, unao uzima wa milele. Hutapata uzima wa milele baadaye, hapana. Saa hii tukizungumza, kama umempokea Bwana Yesu unao uzima wa milele. Basi na kama bado, kama ilivyo ada, na kukaribisha uweze kumpokea Yesu Kristo upate uzima wa milele. Sema maneno haya baada yangu. O Bwana Mungu, ninamwamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo, mwana wako wa pekee. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na kwamba ulimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia sasa. Katika jina la Bwana Yesu, ninapokea uzima wa milele katika roho yangu. Nimezaliwa mara ya pili. Haleluya. Basi kama umesema maneno haya baada yangu, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu aliye hai amekusikia na amekujibu kwamba karibu katika familia ya watu wa Mungu. Na kama una maswali, unataka ufafanuzi, unataka kufahamu zaidi, basi usikose kuwasiliana nasi. Tumia nambari hii, alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu Baba aliye hai akubariki.